Tayari kufanya biashara ya nguo ambayo ni yenye faida na pia ni endelevu? Video hii inaeleza siri ya kuanzisha biashara ya nguo yenye kupata faida. Video inaeleza jinsi ya kutambua fursa za kuanzisha biashara, kuchagua wateja, kuchagua sehemu za kufanya biashara ya nguo, upatikanaji wa mtaji na wa biashara na kadhalika. Sasa haijalishi kama wewe ni mjasiriamali mzoefu au ndio kwanza unaanza kufanya biashara. Maelekezo ya video hii yatakusaidia kufikiria au kuanzisha biashara ya nguo kwa kufuata taratibu zinazotakiwa. Usikose hii fursa ya kuanzisha biashara au hii fursa ya ndoto yako ya kila siku ya kuanzisha biashara ya nguo na kuifanya iwe ni kitu ambacho kinawezekana. Na kuomba usubscribe video zetu ili uweze kupata mafanikio ya kuanzisha au kuendeleza biashara ambazo unataka kufanya. Sasa hebu tuangalie mambo 15 ya kutafakari unapoanzisha biashara ya nguo. Moja ni kufanya uchaguzi sahihi wa aina ya duka la nguo unataka kuanzisha.
Ni vizuri ufanye uamuzi kama unataka kuanzisha duka la nguo mpya za wanaume au za wanawake au watoto au za mchanganyiko au hata nguo za mitumba.
Mbili ni kufanya uchaguzi sahihi wa aina ya wateja wa biashara ya nguo unataka kuwahudumia.
Ni vizuri uchague aina ya wateja wa kuwahudumia ambao ni wale wenye kipato cha chini, kipato cha kati, hata kipato cha juu.
Tatu ni kufanya uchaguzi sahihi wa aina ya bidhaa za nguo ambazo unataka kuuzia wateja wako.
Ni vizuri ufanye uamuzi wa aina ya nguo ambazo utauza. Unashauriwa kuuza nguo zile ambazo wateja walizochagua na wanazopenda na sio vinginevyo.
Nne ni kufanya uchaguzi sahihi wa eneo zuri la kuuzia biashara yako ya nguo.
Chagua eneo zuri la duka la nguo ambapo utapata wateja wengi. Eneo liwe karibu na mkusanyiko wa maduka mengi kama vile sokoni, stendi ya mabasi, eneo lenye ofisi nyingi za serikali na za watu binafsi na kadhalika.
Tano ni kufanya uchaguzi sahihi wa aina za nguo ambazo zenye mvuto kwa wateja unaotaka kuwahudumia.
Chagua aina ya bidhaa za nguo zenye mvuto kwa wateja uliowachagua. Mifano ni kama suruali za kawaida au kwa wanaume jinsi au kadesi, mashati, suti, fulana, nguo za ndani na kadhalika. Na kwa upande wa kina mama, magauni, inaweza ikawa sketi, blauzi na kadhalika.
Sita ni swala la upangaji wa bidhaa za nguo kwenye duka lako ili kuvutia wateja.
Amua utakavyopanga bidhaa za nguo dukani kwako ili kuvutia wateja. Panga bidhaa za nguo kwa unadhifu mkubwa ili kuvutia wateja.
Saba ni swala la upangaji wa bei za nguo zako ili uweze kuvutia wateja.
Panga bei za bidhaa za nguo zenye mvuto kwa wateja. Zisiwe za juu kiasi cha kuwafukuza wateja au za chini ambazo zinaweza kusababisha biashara ya nguo kupata hasara.
Nane ni ufungaji wa vifurushi vya nguo kwa wateja ambao utakuwa umewauzia, yaani vifungashio.
Funga bidhaa za nguo kwenye vifurushi vyenye mvuto kwa wateja. Visiwe vikubwa au vidogo sana, viwe vya ukubwa wa wastani ili kuvutia wateja.
Tisa ni swala la ununuzi wa bidhaa za nguo kutoka kwa wauzaji wa jumla au kama unaagiza kutoka nje.
Chagua sehemu utakaponunua bidhaa za nguo kwa jumla ambazo zitakuwa ni nzuri na za bei nafuu. Jitahidi kununua bidhaa kutoka kwa mawakala wakubwa wa nguo au unaweza ukaagiza kutoka nje kama una uwezo mkubwa, una uwezo wa mtaji, ili na wewe uweze kuuza nguo kwa bei nafuu.
10 ni umuhimu wa kuweka vifaa ambavyo ni maalumu kwa ajili ya biashara ya nguo.
Chagua vifaa vizuri vya duka lako la nguo. Mfano ni mizani, chagua labda mizani ambayo itakuwa ni imara, makabati kama ikiwezekana yawe ya vioo, makasha yawe nadhifu ya kuvutia, kama utaweka feni sehemu zenye joto au kama utaweka AC. Kwa hiyo vifaa vya duka la nguo ni vya muhimu sana kuvutia wateja.
11 ni umuhimu wa kutengeneza bajeti ya biashara ya nguo.
Tengeneza bajeti ya duka la nguo ambayo itakidhi matakwa ya kifedha ya biashara ya nguo za kwa ujumla.
12 ni kutafakari swala la mtaji wa biashara ya nguo. Wapi utapata fedha za kuanzishia biashara na kiasi gani cha fedha au mtaji kinahitajika kwa ajili ya biashara ya nguo.
Fahamu jinsi utakavyopata mtaji wa biashara ya nguo. Pia angalia uwezekano wa jaribu kuona kama unaweza ukafanya makisio ya mtaji unaotosha kuanzisha biashara ya nguo.
13 ni kuanzisha utaratibu wa kutunza hesabu za biashara ya nguo.
Weka utaratibu wa kutunza hesabu za biashara yako ya nguo. Hesabu za biashara za nguo zinaweza zikakueleza kama biashara imepata faida au hasara, mtaji kama unaongezeka au unapungua, mambo ya mtiririko wa fedha kama uko mzuri. Hivyo vyote utavifahamu kama unakuwa unatengeneza hesabu za biashara.
14 ni swala la wafanyakazi wa biashara ya nguo. Kama utaajiri wafanyakazi, kuhakikisha kuwa wana sifa zinazotakiwa kufanya hiyo kazi.
Mafanikio ya duka la nguo kwa kiasi kikubwa hutegemea aina ya wafanyakazi ambao utakuwa umewaajiri. Ni muhimu kuajiri wafanyakazi wenye elimu nzuri na uzoefu wa kutosha katika biashara ya nguo. Duka ni vizuri liwe na watu kama mtunza fedha, lakini pia kuwe na afisa anayehusika na mambo ya masoko, lakini pia wale wanaokaa dukani kuwahudumia wateja, inabidi uchague watu wazuri wenye kauli nzuri. Na vile vile inatakiwa uone kama unaweza ukawa na watu mbali mbali ambao wanaweza wakasaidia katika uendeshaji wa biashara yako ya duka la nguo.
Na 15 ni swala la kutangaza biashara yako ya nguo.
Kama unatarajia kuanzisha duka la nguo, ni muhimu kulitangaza kusudi kuvutia wateja wengi. Matangazo yanasaidia kueleza habari muhimu kuhusu duka la nguo ambalo unataka kuanzisha. Matangazo mazuri ni yale ambayo yanajenga shauku kwa wateja watarajiwa kutaka kufika kwenye duka lako na kuona bidhaa za nguo ambazo unauza.
Tumefika mwisho wa video yetu ambapo leo tulikuwa tunaangalia siri au mambo 15 ya kutekeleza iwapo unataka kuwa na biashara ya nguo yenye kupata faida na hivyo kuwa endelevu. Naomba usubscribe huduma zetu ili usikose kuona video zetu zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.